Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kuanza na uchunguzi wa bure. Kabla ya kuanza ukarabati, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Angalia muonekano wa kifaa, kama vile vipande vyote vya ndani na nje, na uangalie kama kuna uharibifu wowote unaoweza kuathiri utendaji wa MC Modern 14. Hatua ya mbili, kukusanya zana na vifaa. Kusanya zana zote unazohitaji kwa ajili ya ukarabati kama vile screwdriver, pliers na vifaa vya kupima. Hakikisha unakuwa na vifaa vya ziada kama vile vichungi na nyaya ambazo zinaweza kuhitajika kulingana na tatizo lililopo. Hatua ya tatu, kuchukua nyumbani. Ikiwa huwezi kufanya ukarabati nyumbani, tumia huduma yetu ya kuchukua nyumbani. Tunakuja nyumbani kwako na kuchukua kifaa chako kwa ukarabati na utarudishiwa mara baada ya kumaliza. Huduma hii inapatikana kwa gharama ya ziada lakini inakuokoa muda na vaa. Hatua ya nne, kufungua kifaa. Fungua kifaa chako kwa kutumia screwdriver. Hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuepuka kuharibu sehemu nyingine za kifaa. Kagua sehemu zote kwa uangalifu na uondoe sehemu zilizoharibika. Hatua ya tano, kurekebisha au kubadilisha sehemu. Wakati wa ukarabati, utahitaji kurekebisha au kubadilisha sehemu zilizoathirika. Kama unahitaji kubadilisha sehemu, tumia sehemu za asili kwa ubora wa juu. Wakati wa kurekebisha, hakikisha unafuata miongozo ya kiufundi kwa usahihi. Hatua ya sita, kuangalia mzunguko. Baada ya kurekebisha, angalia mzunguko wote wa kifaa ili kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi kama inavyotakiwa. Pima voltage na uangalie kama kuna uvujaji wowote wa umeme. Hatua ya saba, kufunga kifaa. Baada ya uhakiki wa mwisho, weka kifaa kwenye hali yake ya awali kwa kufunga sehemu zote. Hakikisha umeziunganisha ipasavyo na kuimarisha vizuri. Hatua ya nane, kujaribu kifaa. Jaribu kifaa chako baada ya ukarabati. Angalia kama kinafanya kazi kama inavyotakiwa. Ikiwa kuna tatizo lolote, fanya mabadiliko ya mwisho ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Hatua ya tisa, bei kabla ya kurekebisha. Kabla ya kuanza ukarabati, tutatoa bei ya makadirio. Bei hii itategemea kiwango cha uharibifu na sehemu zitakazohitajika. Hakikisha unapata makadirio yanayofaa ili uweze kupanga bajeti yako ipasavyo. Hatua ya 10, hitimisho. Kukamilisha ukarabati wa kifaa chako ni hatua muhimu katika kuhakikisha unapata huduma bora. Ufuataji wa mwongo huu utaweza kukusaidia kuendesha MC Modern 14 yako kwa ufanisi. Usisahau kuwasiliana na mtaalamu ikiwa unahitaji msaada zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.